Watanzania, nawaita mara tatu, tafadhali acheni kuwaruhusu wauaji wa ndugu zenu wakajinormalize. Acheni kuwaruhusu wakafanya situation iliyotokea ni kitu cha kawaida. Kinachofanyika sasa hivi na hiyo serikali haramu ni kujisafisha, ni kujinormalize. Wanajirudisha kujitahidi kujifanya wao ni binadamu wa kawaida. Wanawasoften up. Hizi press zote zinazofanywa na hii serikali sasa hivi, ndio maana mnaona sasa hivi wamechachamaa kutumia vyombo vya habari kufanya press, ni kwa sababu wanajihalalisha, wanajihalalisha, wanajisafisha, wanajaribu kufanya kilichotokea kiwe kitu kwenu mkielewe, ili muweze kutulia, ili muweze kutulia. At the end of the day, sasa hivi wanaongea wanachoongea, lakini at the end of the day wameua ndugu zenu na bado wanashikilia nchi illegally, na Watanzania mnawaruhusu. Leo nimeona press ya Ridhwani Kikwete. Ridhwani Kikwete anapata wapi nguvu hata ya kuongea na press baada ya kilichotokea ambacho baba yake ameshiriki kwa 100% kitokee? Kama mlikuwa mjui, ni vile sitaki kuongea sana. Kikwete anapata weekly reports za jeshi la Tanzania, anapelekewa weekly reports za ile jeshi. And that's because kama nilivyowaambia, mkuu wa kitengo cha usalama cha jeshi, au niseme ile tisi ya jeshi, mkuu wa kila kitengo ni yule ambaye nilikuwaga mpambe wa Kikwete. Yule jamaa as Magufuli alivyokuwa rais, hakumwamini, hakuweza kuendelea kumwacha kusimama nyuma yake, kwa sababu alihisi anashirikiana na kina Kikwete kwamba watamuua. Akamuondoa haraka sana yule nyuma yake. Baada ya kumuondoa, Samia kaja, Kikwete akamwambia mweke yule kama anataka kulicontrol jeshi la Tanzania. Leo mtoto wake mnamruhusu mtoto wake anasimama pale anaongelea sijui like oil sio zake. Hivyo Tanzania mna realize wanawachezeaje akili? Wamewatoa kwenye kuongelea vifo. Wao wako busy wanafanya press za kuongelea vitu. Hii yani hizi press wanazofanya ni strategy, sio kwa ajili, hawafanyi hizi press kwa ajili yenu, wanafanya for themselves. Wanaisafisha hii serikali, wanaisafisha hii serikali ili yani as if vifo vilivyotokea vilikuwa normal. Leo Ridhwani Kikwete ni wa, yani baada ya mauaji yaliyotokea ambao baba yake kashiriki, leo Ridhwani Kikwete bado ana uwezo wa kutamba Tanzania kufanya mapress. Wamewaua watoto wenu, wamewaua watoto wenu. Wao watoto wao bado wanatamba, wanachukua mapress, wanafanya press, wanaongea. Watanzania, mtu ana akili. Sio lazima kila saa mtu aje. Wana normalize situation. Na nyinyi comments zenu, mtu akizisoma comments zenu sasa hivi, yani it's almost like mnaanza kuzoea hii hali. Hii sio hali ya kuzoeleka. Hamwezi kukubali kuongozwa na watu waliowaua. Na hii situation haichukuliwi serious kwa sababu wameua maskini. Hawa maskini hawathaminiki kwenye hili taifa. Wangeua matajiri, unadhani nchi ingeendelea sasa hivi? Ni kwa sababu wameua maskini. Seriously, I don't know. Yani sijui. Sasa hivi I'm not okay. Kwa siwezi kufanya hii kazi kila siku. Kurudi kuambieni. Ni kama, lakini inabidi Watanzania sasa hivi mmeshafunguka akili. You cannot allow them to do this. Ni kama hiyo wizara ya vijana. Hiyo wizara ya vijana haiko pale kwa ajili ya vijana, iko pale kwa ajili ya propaganda. Sasa hivi ni propaganda tupu wanafanya. Kiini macho kilichofanyika kwenye kampeni za CCM ndio sasa hivi kinafanyika kwenye hii wizara ya vijana. Kiini macho kile kile cha kujaribu kuonesha kwamba vijana wako na hii serikali, vijana wanasupport, yani kama walichofanya kwenye kampeni kujaza Kusomba watu, kulipa watu, kujaza pale. Ndio kile kile propaganda zile zile, kini macho kile kile kinachofanyika na hiyo wizara ya vijana sasa hivi kwa kuwatumia vijana hao hao hao. Watanzania sasa hivi hamtakiwi, yani ni kwamba mnawaruhusu hao watu wanafanya press, wanaongelea vitu. Wanaongelea vitu. Kwanza kabisa, mbunge yeyote wa hii serikali hatakiwi hata kujiamini enough kutokea kwenye public. Watanzania mnatakiwa muwe mna hasira hiyo. Yoyote, mbunge yoyote wa hii serikali ana damu kwenye mikono yake. Mbunge yoyote wa Tanzania ana damu. Diwani yoyote wa Tanzania ana damu kwenye mikono yake. Asingeitaka damu hiyo, hatakiwi, hakutakiwi kukubali ubunge ule. Lakini wabunge wa Tanzania wanatakiwa, yani wasipate hata confidence ya kutokea kwenye hadhara za watu. Lakini Watanzania mmetulia mpaka wanayo hiyo confidence. Ubunge wa damu, ubunge wa dhulma, ubunge ambao umeumiza nchi. Hakuna mbunge halali Tanzania sasa hivi. Acheni kuwa normalize. Acheni kuwa normalize hawa kina Ridhiwani. Kina Ridhiwani wazazi wao wameua watu. Wao wanakula matunda yale ya mauaji yale. Leo anaweza kupanda kwenye stage Tanzania akaongelea Lake Oil. Who cares kama Lake Oil ni yake au sio yake? Who cares? What we care is babako kaua wa Tanzania. Watanzania inabidi muelewe kwamba Samia mpaka leo bado yuko Ikulu ya Tanzania kwa sababu ya Kikwete. Only kwa sababu ya Kikwete. Bila Kikwete Samia hawezi kuwepo hapo tena. Yuko hapo because of Kikwete. Alafu mtoto wake anapanda kwenye stage anajitanua tanua. Anajitanua, anaongelea sijui Lake Oil sijui nini. Ndugu zangu wa Tanzania, msikubali kufanywa wajinga hivi. Wamewaibieni uchaguzi, wameiba uchaguzi. Wamepora nchi yenu. Mliona ufisadi wanaofanya. Mliona hela zenu zinavyoibiwa na bado wakaja wakawaua. Na sasa hivi bado wameshikilia nchi. Na wanajaribu kujinormalize, kujifanya wao ni okay, kujifanya wao ni binadamu wa kawaida. Na Watanzania mnaanza kuwaruhusu kufanya kunormalize. Msikubali wakanormalize kilichotokea. Sio normal. Mimi sijui kwa nini, kwangu mimi Oktoba 29 naona kama ni jana. The way bado naumia. You cannot move on from this. You can't. Lazima wawajibishwe, lazima watoke. Hamwezi kuongozwa na watu waliowaua, hamwezi kukubali hicho kitu. Wajisafishe wanavyotaka, lakini lazima watoke, lazima waachie nchi. Waseme wanavyotaka. Na Watanzania msikubali. Msikubali kurudi kwa normal. I just wish atokee mtu mwingine ambaye pia ana platform kama yangu, ambaye pia mtamsikiliza kama mimi, ili anisaidie kufanya kazi. Cause I'm not feeling well, sijui ameshaniloga, sijui ameshani, sijui. I'm not feeling well, so I cannot do this every day. I wish atokee mtu mwingine wa kuwakumbusha every day about this. Because seriously,